Binafsi nilikuwa naenda sana kule kwa wazalishaji, nakutana na wachimbaji na wadau mbalimbali, wakawa wananieleza changamoto zao, kwa wale ambao walipata bahati ya kuwa tunakutana na kuzungumza. Lakini nikagundua kwamba zipo changamoto nyingi, lakini upo uelewa hafifu juu ya fursa kubwa ambayo inapatikana katika wilaya ya Iramba ambayo inatokana na madini. Sasa miongoni mwa changamoto ambayo sisi hapa kama wilaya tunayo ni kwamba water table yetu iko juu sana, na nadhani ni tatizo ambalo lipo katika mkoa mzima wa Singida kwa wachimbaji wetu. Sasa wachimbaji wanalazimika kunyonya maji kwanza ili sasa waweze kuingia kule chini kuvunja yale mawe na kupandisha huko juu, lakini wanashindwa kunyonya maji kwa sababu umeme wetu uko very unreliable. Sasa tulikuwa na tatizo hapa, umeme unakata narudi, unakata narudi. Kwa siku mara nyingine ulikuwa unakata mara 20, mara 30. Kwa hiyo unapowaka umeme wanawasha mashine. Ile mashine inaanza kuzunguka, unafika ule wakati kwamba sasa waanze kutia mawe kwa ajili ya kusaga na nini, umeme umekatika. Wanasimamisha zoezi. Baada ya dakika 15 umeme unawaka tena. Wanaanza process upya, hawajatia mawe, umeme umezimika. Wakaniambia wanajikuta wanatumia umeme wa milioni kwa siku kwa zile process za initiation, hawajatia mawe umezimika. Wanawasha tena initiation, hawajatia mawe umezimika. Wanatumia umeme mpaka wa milioni au milioni 2 kwa siku bila kufanya uzalishaji wala kusaga hata kilo moja ya jiwe. Maana yake ni kwamba milioni 1 au milioni 2 hizi ni hasara. Katika wilaya yetu walipaji wakubwa wa ankara za umeme ni mgodi ule wa Sunshine. Kwa mwezi wanatulipa takriban milioni 250, inakaribia milioni 300. Watu hawa wanao uwezo wakafunga masola paneli, wakatumia madiesel manini, wakazalisha umeme wao. Lakini mkumbuke, wakifanya hivyo, sisi kama serikali tukiruhusu wafanye hivyo, tunapoteza mapato kwa serikali ya milioni 250, milioni 300 kwa kila mwezi.
Katika swala la uzalishaji umeme na usafirishaji na usambazaji wa umeme kumekuwa na changamoto nyingi sana tangu huko nyuma. Sasa amezungumza hapa mkuu wa wilaya kwenye utangulizi namna au hali ya nishati ilivyo kwa sasa kwenye wilaya yetu, na si kwenye wilaya yetu tu, lakini pia kitaifa. Hali yetu si nzuri. Tuna mambo ya uboreshaji wa miundombinu. Tunahitaji kuboresha kwenye eneo hilo la miundombinu. Ukianza kabisa kwenye miundombinu ya usafirishaji umeme, miundombinu hii imezidiwa. Sasa hivi kitaifa sisi kama TANESCO tuna wilaya 132 ambazo zinahudumiwa na vituo 67 tu kwa nchi nzima. Vile vituo vikubwa kama kile cha Kibaoni pale Singida, Zuzu pale Dodoma na vinginevyo. Lakini kutokana na ukuaji wa kasi wa usambazaji wa umeme kwenye maeneo ya vijijini ambayo unafanywa na REA pamoja na TANESCO kwa pamoja, vile vituo haviwezi kuhimili kasi ya mahitaji ya umeme hapa nchini.
Ikumbukwe kwamba wachakataji wa madini kundi kubwa ni vijana, wachimbaji wa madini kundi kubwa ni vijana, lakini pia wanaoshiriki kwenda kwenye uuzaji wa madini kwenye soko la madini kundi kubwa ni vijana. Changamoto kubwa ya vijana ni mitaji ya kufanikisha lengo lao la uchimbaji. Ningeomba Mheshimiwa Naibu Waziri, kikupendeza, kwenye masoko yenu ya madini mna vitengo tofauti tofauti. Kama itatokea ikawapendeza, kwa nini tusiweke na kitengo cha uwezeshaji, alafu mkalink na Baraza la Uwezeshaji Taifa likaona umuhimu sasa vile fursa ambazo kutokana na mifuko ya uwezeshaji ambayo iko chini ya kipengele au chini ya wachimbaji madini, kitengo hicho kiwepo kwenye ofisi za madini, ili wale wote wanaoenda pale kuuza madini au wale wote wanaoshirikiana na habari za madini wakifika pale wanaweza wakapata maarifa ya ziada, kwa sababu kitengo cha uwezeshaji wa kiuchumi kitakuwepo nayo kwenye idara zenu kwenye soko la madini.
Kwenye mikopo ya 4% ya halmashauri ambayo inanufaisha vijana, utaangalia ni kundi ambalo wanachukulia vijana mpaka miaka 35, lakini kutokea nje ya hapo hawapati fursa hiyo, ikiwapendeza, kwa sababu wachimbaji akiwa na umri wa miaka 40 bado ni kijana, lakini akija kwenye mikopo ya halmashauri atakosa fursa hiyo. Akiwa na miaka 45 bado ni kijana, lakini akija kwenye halmashauri bado atakosa fursa hiyo. Kwa serikali pia ione sasa kwenye maboresho ya kanuni zetu kwenye ile mikopo ya 4% inayohusu vijana, tuna sasa namna gani ya kuongeza, tufanye hata elongation, tusiishie 35.